Hii imekaaje?
Kwanza unaweza ukashtakiwa ukisema shabiki wa Simba mchome. Tupo kisheria zaidi. Unaweza ukajiseta midi yako na ukimtaja Mchome kama shabiki wa Simba unakuwa yani ni sawa sawa yani kuikosea heshima klabu ya Simba. Na kwa habari ambazo nilizokuwa nazo mimi, wanapeleka tena shauri lao kuna UNICEF, yani nani, shirika la msaada wa watoto, umeelewa, la wakimbizi kule. Wewe unaota Mpanzu aje kucheza klabu ya Yanga? Eh?
Wanamtaka.
Mpanzu wewe unaweza katoa nani, umesikia? Yani muuze magodoro miaka 800 nani, yani hesabu yake umesikia? Watauza magodoro miaka 800. Hesabu haifiki kwa nani, kwa Elia Mpanzu. Inabidi wauze magodoro, wauze jibusti, wauze jengo lao lile pale la Twiga pale, wauze uwanja wao wa Kaunda, na huyo engineer Hersi ajiweke rehani bondi na nyumba zake na magari yake, ajiweke rehani ipatikane thamani ya kumchukua Elia Mpanzu, tutawapa. Tumeona kama Chamani Mfundo naye kashaingia. Umeona? Baada naye kuingia naye anazidi kuimarika. Sasa tunapokuwa tunaimarika zaidi, ina maana mwalimu anapata machaguo sahihi ya kwenda kule kwa Berkane. Mimi nachosema kwamba ukiwa mfuatiliaji wa mpira na hasa hususan klabu ya Simba, watu wanashinda tu kuwa na historia. Alikuja Emmanuel Okwi hapa akiwa na miaka 17, alishinda yani kusaini hata mkataba alishinda kusaini, alisainiwa na baba yake, umeelewa? Emmanuel Okwi amekuja pale, alikuwa anapewa dakika 10 tu za mpira pale. Unaona kabisa umuhimu wa Joshua Mutale tunaziona katika mechi zake. Kwanza ni mchezaji ambaye adimu, ambaye anaweza kuchukua mpira akakata kona hapo hapo. Na ni wachezaji wachache sana. Kumpigia
Yes, karibu na wakati huu kwa nami Mwana Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nauletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo mnyama Simba ndio mwakilishi pekee nchini Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mzee wa Simba, mzee Mwaipaya, shabiki na mwanachama kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo, hususan siku ya jana mnyama akitakata katika uwanja wake wa nyumbani, katika uwanja wa kujidai baada ya kumpasua Pamba ushindi wa mabao 5, huku Jean Charles Ahoua akiondoka na hat-trick na mpira wake, hat-trick yake ya pili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuanzie hapo.
Jean Charles Ahoua, Mchina wa kwanza kuja kucheza Tanzania, na jana kaonesha watu jinsi alivyokuwa na thamani.
Ndio.
Kwanza anaitwa Saleh Abdalla Mwaipaya au Mwaipaya OG kama kawaida, kama mnavyonifahamu. Tukitaka kuzungumzia ile mechi ya jana kati ya Pamba na Simba pale, tumeona kwamba mbinu za Fadlu Davids bado zinaendelea kuilipa klabu ya Simba, na jana tumeingiza Chaka RS Berkane. Kwa sasa tunajua wamewatuma watu wao toka mwaka uliopita, watu wao wako hapa mpige kambi katika nchi ya Tanzania. Lakini jana Fadlu Davids kachezeshia watu ambao ni yani formation tofauti tofauti. Kwa hiyo kama atakuwa manoti pale Pamba na Simba, basi wamekula za uso. Kwa sababu jana tumeona kuna ingizo limeingizwa kama Augustine Ogojefa, kachoka kama namba 6 pale. Huku pembeni akaenda Shomari Kapombe kama kawaida, baadaye akabadilishwa akaenda Chamou Karaboue akaenda pembeni.
Ndio.
Baadaye mida inavyozidi kwenda kwenda hewani nani inavyoenda mbali zaidi, akaja kutumbukizwa nani Valentino Nouma akacheza namba 3, Shabalala akacheza namba 11. Hii yote kuja kuwachanganya changanya watu ambao wanafuatilia mechi zetu sisi pale.
Ndio.
Na Pamba aliingia mfumo Pamba. Kwa sababu Pamba waliahidiwa hela, wameahidiwa hela, wamewekwa katika mahoteli mazuri, wamelipwa posho nzuri kabisa, kwa sababu waje tu kupata suluhu. Suluhu ya Pamba ni milioni 75, ushindi milioni 100. Hilo tunajua kabisa nani mdhamini wao wanayemvaa nani Jibusi aliweka mzigo mezani pale, lakini Pamba walishinda kuiheshimu klabu ya Simba.
Ndio.
Na kama ukishindwa kuiheshimu klabu ya Simba, basi ujue idadi ya magoli machache zaidi ni 5.
Ndio.
Lakini kama kosa alisha kulaga goli 8. Na ndio kilichotokea jana.
Ndio. Mwalimu Fadlu Davids baada ya mchezo aliweza kuzungumza kwamba timu yake wachezaji wake wanakosa nafasi ya kupumzika, wanaenda kukutana na timu ambazo wachezaji wao wamepumzika kwa muda mrefu. Namna ambavyo ilivyokaa ratiba ya kikosi cha Simba kuelekea katika michezo yenu ya kimataifa, kama mzee wa Simba ambaye umeweza kushuhudia mambo mengi ndani ya timu yenu, inaleta changamoto ama kuna faida kuelekea katika mchezo wenu?
Ambao na RS Berkane wa away?
Kuna yani changamoto inapatikana baada labda kuwa na majeruhi, labda kupata majeruhi. Lakini tunashukuru zaidi kwamba marefari ambao wamechezesha katika hivi vipolo hivi walikuwa wanajaribu sana kuwagadi baadhi ya wachezaji wetu, umeelewa? Marefari walikuwa wanagadi baadhi ya wachezaji wetu pale kwa sababu wanajua wanaelekea katika masuala ya nini? Masuala ya kimataifa, umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo tulikuwa tuna yani walikuwa wanahakikisha kwamba wachezaji wakicheza alafu hatua za kisheria zinachukuliwa pale pale. Kwa hiyo watu tumekwenda pale mpaka imefikia hatua sasa kwamba faida kwenye changamoto ndio inakuwa hiyo, lakini kwenye faida, moja ya faida kubwa zaidi inakuja hapa upande huu hapa kwamba wachezaji kwa mfano kama labda uje kumchukua kama labda nani huyu Gojefa jana kangarisha sana katika kiwango chake, inaonekana kwamba anakuja na anampa wigo mpana mwalimu kufanya nini Mesia, yani mwalimu rotation, yani kupanga kikosi kizuri zaidi.
Ndio.
Tumeona kama Chamaloni Mfundo naye kashaingia. Umeona? Baada naye kuingia naye anazidi kuimarika. Sasa tunapokuwa tunaimarika zaidi, ina maana mwalimu anapata machaguo sahihi ya kwenda kule kwa RS Berkane. Na mimi nachokuambia kupitia media hii hapa, Joshua Mutale Budo anaenda kufanya mambo makubwa sana ndani ya Morocco.
Ndio.
Budo.
Buda.
Yani Joshua Mutale Budo anaenda kufanya maangamizi makubwa sana RS Berkane wajipange, kwa sababu ana jamaa ana shughuli kubwa sana pale. Watu mara kwanza walikuwa muelewe, lakini sasa kila mtu anamuelewa.
Unafikiri Joshua Mutale alivyokuja watu wengi waliweza kumnyoshea kidole na walimtabiria kufanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini hapa katikati mambo yake yalikuwa sio mazuri. Kila mwana Simba alikuwa anasema hapa tumepigwa bwana, hakuna mchezaji mzuri. Katika mechi za hivi karibuni tunaona mwalimu Fadlu Davids akiwa akimwanzisha na amekuwa akionyesha mchango wake ndani ya klabu. Alikutwa na nini?
Mimi nachosema kwamba ukiwa mfuatiliaji wa mpira na hasa hususan klabu ya Simba, watu wanashinda tu kuwa na historia. Alikuja Emmanuel Okwi hapa akiwa na miaka 17, alishinda yani kusaini hata mkataba alishinda kusaini, alisainiwa na baba yake, umeelewa?
Ndio.
Emmanuel Okwi amekuja pale, alikuwa anapewa dakika 10 tu za mpira pale. Lakini kwa sababu mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama wa klabu ya Simba walikuwa ni wavumilivu, tukawa tumemvumilia kwa sababu tulikuwa tunajua ana kitu. Joshua Mutale alikuja hali ya kuwa na kitu kabisa, na tuliona tulivyocheza na Power Dynamos jinsi alivyokuwa anaisumbua defense line ya Simba, umeelewa?
Ndio.
Sisi watu wa mpira tunajua sasa Joshua Mutale alikuwa na kitu. Nini alichokuwa anataka kukifanya katika klabu ya Simba? Sema alikuwa anataka kufanya yani mambo makubwa zaidi katika klabu ya Simba awaoneshe. Umeelewa? Kwa sababu anajua sasa kutoka Zambia kule alishatoka nani?
Ndio.
Alishatoka nani? Clatous Chama ambaye amepata heshima kubwa zaidi akiwa katika klabu ya Simba. Akataka kufanya vitu vikubwa zaidi kama vya Chama, umeelewa?
Ndio.
Wakati yeye kumbe staili yake ya uchezaji inatakiwa tu aendane na staili ya, kwa sababu sisi hatujampa pressure.
Ndio.
Sasa baada ya kuwa na majeruhi kidogo, alivyokuwa amekaa nje kwa muda kama wiki mbili tatu hivi, baada ya kuingia pale mchezaji hawezi kurudi katika performance yake ile ya kawaida. Basi baada ya kuanza kurudi pale, baadhi ya mashabiki tena wa Simba, tena mimi nawajua yani mashabiki nguli kabisa, mashabiki wa Simba ambaye mimi kwa kupitia yale maneno alikuwa anazungumza mimi nilikuwa siyakubali nao.
Ndio.
Kwa sababu na hata kama nani, hata kama Yesu na nani mnafishaga nani mnaenda kuoja hata baadhi hata mashabiki nguli wa klabu ya Simba, nilikuwa naona kabisa kina K Mziwanda wanamzodoa sana Joshua Mutale. Kuna kila sasa tumepigwa. Wewe umepigwa Joshua Mutale, unamuona kabisa kwenye timu ya taifa panga pangua yeye nani yuko pale. Ile ilikuwa ni mambo ya mpito tu bwana.
Ndio.
Nachomshukuru nani Fadlu Davids aliamua kumjenga kisaikolojia kwamba wewe ni mchezaji, fanya ninavyokuelekeza mimi, cheza ninavyokuelekeza mimi, usitake kucheza na jukwaa, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Na ndio maana tumeona kabisa umuhimu wa Joshua Mutale tunaziona katika mechi zake.
Ndio.
Kwanza ni mchezaji ambaye adimu, ambaye anaweza kuchukua mpira akakata kona hapo hapo. Na ni wachezaji wachache sana.
Ndio. Mzee Mwaipaya, kifupi, mnaelekea katika mechi yenu ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan imewapatia ndege wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ambavyo mnauendea mchezo huo, mnaendeaje endeaje kama wazee wa Simba?
Kwanza sisi tumpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu anaonyesha kama yeye ni mwanamichezo. Kama tulivyosema yeye ni raia namba moja na mwanamichezo namba moja, anazidi kujitolea. Anazidi kutolea, yani kujitolea kwa hali na mali kwamba kuhakikisha kwamba timu yake Inaenda kufanya vizuri zaidi. Na tunampongeza zaidi hata nani huyu mheshimiwa waziri wa michezo Kabodi kutupilia mbali mambo ambayo sio sahihi kuyaendea serikali. Hii imeonyesha ni ukomavu mkubwa kabisa ni katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Wanaheshimu mipaka ya michezo, wanaheshimu maagizo ya FIFA. Ingekuwa kama huko zamani zamani, sasa tayari nani mheshimiwa waziri huyu angekuwa ameingia katika mkenge, kwa sababu tunavyozungumzia kwamba yani serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetuwezesha hiyo ndege, lazima turudi na huku na hapo katikati hapo juzi hapo kwamba bunge lilikuwa la bajeti ilikuwa na nani limekaa na bungeni, walikuwa wanataka kupitisha bajeti ya Wizara ya Michezo. Tumeona upande huu wa pili hapa malalamiko ofisi walipeleka kurasa 168 na hao waliwapa baadhi ya mawaziri ambayo wana interest na klabu yao na tunawajua, umeelewa? Wakawa wanajua kwamba atakapopeleka bungeni zitazuka hoja ambazo zitakuwa zimeitikisa bunge na vile vile kusababisha mpaka serikali ingie katika michezo. Lakini sisi wataalamu wa mpira tulishakuwa tumetoa taarifa mapema zaidi kabla hata bajeti haijaanza kutajwa pale kama serikali haina mamlaka ya kuingilia katika masuala ya michezo. FIFA, yani mpira una serikali yake. Umeelewa? Mpira una serikali yake. Serikali hata kama inataka kuingia sehemu itaingia kuwapa labda viwanja watu, labda TFF wajenge na nini, ndio kuingia kwake kule, au kutoa zawadi kama goli la mama, ndio hivyo. Lakini zile barua walizokuwa wameandika ndugu zetu baada ya kushindwa kasi, wakama zipeka bungeni, bahati mbaya wakawapa hata watu kwenye kuwakilisha, watu hawajui hata sheria za FIFA.
Mwaipaya, tumalize. Elie Mpanzu Kibisawala anafanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanaamini msimu unaofuata Mpanzu anaenda kucheza Young Africans, lakini pia shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Mchome anaamini msimu unaofuata Mpanzu anaenda Young Africans. Hii imekaaje?
Kwanza unaweza ukashtakiwa ukisema shabiki wa Simba Mchome. Tupo kisheria zaidi. Unaweza ukajiseta midi yako na ukimtaja Mchome kama shabiki wa Simba unakuwa yani ni sawa sawa yani kuikosea heshima klabu ya Simba. Klabu ya Simba ina mashabiki bora. Hatuna shabiki ambaye mlevi wa gongo. Hatuna shabiki ambaye mvuta bangi. Hatuna shabiki ambaye mvuta unga kama nani, kama kina Mchome. Ni watu ambao wamepandikizwa. Sisi tunajua wamepandikizwa, na ndio maana wameshindwa bado kuitetea timu yao, imeshindwa qualify kwenye imeishia kwenye makundi. Umeelewa mpaka hapo? Mchome kama Mchome atabakia kuwa ni galasa. Mchome kama Mchome atakuwa kama nyumbo kama alivyokuwa manyumbo wengine wa Yanga. Umeelewa? Tunachoangalia kitu kimoja, hawa jamaa wanaota ndoto za mchana. Wameshashindwa, wameshapigwa nani za uso kasi kule. Na kwa habari ambazo nilizokuwa nazo mimi, wanapeleka tena shauri lao kule UNICEF, yani nani shirika la msaada wa watoto, umeelewa? La wakimbizi kule. Wanapeleka tena malalamiko yao kule. Sasa ukija kuwachukua watu kama hawa, inatakiwa kwanza wapime akili. Unajua hizi supu hizi za kunywa kunywa supu hizi zimewachanganya kwa muda mrefu zaidi sana. Wewe unaota Mpanzu aje kucheza klabu ya Yanga? Eh?
Wanamtaka.
Mpanzu wewe unaweza katoa nani? Umesikia? Yaani muuze magodoro miaka 800 nani, yani hesabu yake umesikia? Watauza magodoro miaka 800. Hesabu haifiki kwa nani, kwa Elia Mpanzu.
Kwa unawaambiaje ambao wanatamani Mpanzu akacheze katika timu yao?
Yaani watasubiri sana, umeelewa? Kwa sababu Elia Mpanzu umesikia mpaka tunapozungumzia hapa Almasri yani Almasri muda wote wanaweza kaweka dola kadhaa ambayo sasa na thamani yake ni bilioni 7.5 kwa Elia Mpanzu, umeelewa? Na sisi tunasema vipi, yote kwa yote tunasema vipi? Kama kwa sababu nilikuambia kwamba tunashiriki katika mashindano ya shirikisho. Tukishafika kwenye robo finali na kwenye nani, mambo mengi yatatokea na wachezaji wanakuwa wako sokoni. Unazungumzia Elia Mpanzu, hujamzungumzia nani Jean Charles Ahoua. Kuna timu ya Ufaransa namtaka. Hujamzungumzia nani hapa nani Mascherano, Yusuf Kagoma. Na hii hapa nilikuambia kupitia media hii kwamba mwisho wa siku tunaweza tukafungua kesi mpaka kasi ya udhalilishaji. Kwa sababu huwezi kumdhalilisha nani Yusuf Kagoma ukampa milioni 30 wakati shughuli yake unaiona pale, umeelewa? Kwa hiyo wote wanaomtaka Elia Mpanzu wawe yani wauze magodoro. Na hapa yani sio shida kwenda kucheza Yanga Elia Mpanzu. Lakini je, thamani ya magodoro miaka 800 mnaweza kuuza nani hapo? Inabidi wauze magodoro, wauze jibusti, wauze jengo lao lile pale la Twiga pale, wauze uwanja wao wa Kaunda, na huyo engineer Hersi ajiweke rehani bondi.
Na nyumba zake na magari yake ajiweke rehani, ipatikane thamani ya kumchukua Elia Mpanzu, tutawapa. Yaani hao mashabiki njao kina Mchome kina nani hao watamuona Mpanzu, lakini mpaka Engineer ajiweke bondi pale. Ajidhamini yeye kwamba dola bilioni, yani tupate bilioni 700, bilioni 7.5 magodoro yao yale, yani wafunge kiwanda. Elia Mpanzu.
Shukrani sana.
Asante sana, shukuru. Karibu.